Alhamdulillah, alhamdulillah musarrif al-ayami wash-shuhur, mukawwir al-layli ala an-nahar wa mukawwir an-nahari ala al-layl, wa huwa alimun bi dhati as-sudur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuruhu ma ta'aqabat ad-duhur wal-usur, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ya lahu min ilahin ghafurin shakur, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ash-shafi'u al-mushaffa' yawm بعثة القبور, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ila yawm al-ba'th wan-nushur, wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ma'ashara muslimin, kwa kawaida Muislamu kila wakati huwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haswa zaidi wakati anapopata msiba au furaha. Na katika furaha ya mwanadamu kusherehekea kwake ni kuzidisha taa, mtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kumhimidi, kumshukuru na kufunga pia. Na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, amekuruzuku, ikiwa ni mali, akili, jaha, elimu, sharaf, ni kuwapa wale wengine ambao kwamba wanahitaji pamoja na mafukara. Kufurahi si lazima kusherekea, bali ni moja katika kusherekea. Maashara almuslimin, masiku na mchana kupishana, miezi, wiki, mwaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia hizi kuwa ndo hazina, hazina za maamali zetu zote tunazofanya zitategemea wakati wetu na hii rasilimali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, tumetumia namna gani? Kwa sababu mwanadamu ni mahdud, pumzi zake zina limit fulani, wakati wake, na kila kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kina wakati wake na ajali yake. Ndio moja katika wanavyoni Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alipomtaja mwanadamu akamwambia, ya ibn Adam innama anta ayyamun fa idha dhahaba yawmuk dhahaba ba'duk. Wengine wakamwambia, ya ibn Adam innama anta zamanun fa idha dhahabat thaniyatun dhahaba ba'duk. E mwanadamu, wewe ni masiku, usione na kupisha mtana, usiku, saa, dakika, sekunde kwamba labda hizi zenda bure. Ni vitu ambavyo kwamba vina hesabu yake, na itategemea namna gani neema kama hizi umezitumia vipi, na maukifu yako siku ya Kiyama yatategemea pia wewe ulitumia hizi vitu, rasilimali zako ulizitumia namna gani. Kwa hivyo innama anta ayyamun, wewe ni siku tu. Fa idha dhahaba yawmuk, wallahi ikiondoka siku moja tu mwanadamu ikipita, dhahaba ba'dhuk, ujua sehemu ya maisha imeenda, na ile siku ambayo kwamba iliyopita haitorudi tena, na itakwenda na hesabu yake, ikiwa ni kheri, ikiwa ni shari. Maashara muslimin, huu mwendo ambao kwamba unapoenda, huu mwendo ambao kwamba unaenda usiku, mchana na mambo kama haya, Tujue kwamba sisi zaidi twakaribia kwenye makaburi, kama vile Waswahili wanaposema kwamba tunapotoka ni mbali, lakini tunapokwenda ni karibu zaidi. Sasa ikiwa sisi tumepitiwa na mwaka mpya, ambao ndio mada yetu ya leo, ni kuangalia kuna faida gani mtu kupitiwa na mwaka. Ni kusherekea peke yake? La, ni sehemu katika kusherekea na kufurahi, lakini mwanadamu lazima awe apige wafa, akae na kufikiria na kuzingatia kwamba mwaka jana 1444, hizi siku 9 au 10 ambazo zimepita tayari, kwamba nini sehemu yangu ya maisha mimi nimeenda. Kwa hivyo ulikuwa mwaka jana, ikiwa umeandikia siku zako ni siku 40 au miaka 40, ujue tayari mwaka mmoja ushapungua, ni miaka 39 iliyobakia. Kwa hivyo kila siku kwamba zikipita ujue kwamba sisi tunatoka mbali, lakini kule tunapokwenda ni karibu zaidi. Baada ya kusherekea na kufanya mengi, lakini tujue huko tunapokwenda, ambao kwamba huko ndio maisha milele, hapa sisi tumekuja kupita. Na ikiwa Mwenyezi Mungu kweli ametokea kwamba maisha yetu ya duniani, basi hapa sisi tungekaa milele. Lakini watu wengi wameghafilika. Tamwona mtu pengine amekaa kuanzia asubuhi mpaka saa 5 saa 6 za usiku, maskini hajui afanya nini. Mara nyingine atakwambia na pass time sijui au sijui na kill time. No, no, time will kill you. Time will tell you. Satubdi laka alayamu ma kunta jahilahu wa yatika bil ambai ma lam tazawwadi. Moja katika maneno ambayo kwamba Mtume aliyorecommend akayakubali ni maneno ya mshairi mmoja wakati ujahilia, alimwambia kwamba zitakudhihirikia siku zako ambazo hukuzitambua, zile siku ndio zitakuja kukupa habari ulifanya nini. Al-Imam Ali karamallahu wajhahu asema irtahalat dunya mudbira, siku zikipita ujue dunia ya safiri yaondoka, na ikiondoka mudbira ya kupa mgongo. Mtu akiwa anaondoka anakupa mgongo, yani mudbira. Wartahalat al-akhira, na akhira inakuja inaondoka na inakuja mukbila ya kukabili. Dunia inakupa mgongo, akhira inakufesi na kukabili. Haya ni maneno Imam Ali karamallahu wajhahu. Kisha akasema walikulli wahidin minhuma banun, kila mmoja ana mtoto wake au kuna vijana wake. Kuna vijana ambao kwamba ni vijana wa akhira, wamejitolea maisha yao ya akhira, na kuna vijana ambao kwamba wao atina fi dunya hasana, kule akhira wao hawana haja kuwa na mazuri. Kwa hivyo akasema fakunu abna al-akhira, kuweni ninyi ni watu wa akhira, msiwe katika watu wa dunia, kwa sababu fa inna al-yawma amalun la hisabu, leo ni amali, ni kufanya sisi amali, hakuna hisabu. Lakini wa ghadan, lakini kesho kuna hisabu la amal, kuna hisabu lakini hakuna amali tena. Utakapotiwa pale kaburini hakuna tena ambacho kwamba kitakachofaa katika ulimwengu wa leo isipokuwa ni amali yako ambayo kwamba unaifanya. Kwa hivyo sisi kupitiwa na mwaka, tumepitiwa na mwaka mmoja na tayari kuna siku 9 hizi tukufu ambazo kwamba zimefika, na leo tumefika katika Muharramul Haram na tuko katika siku tukufu ambayo ina mambo mengi ya kihistoria, nao ni Ashura. Jana tulikuwa na Tasua, leo tumekuwa na Ashura. Kesho itakuwa ni ma baada Ashura. Kesho kutwa itakuwa ni Yaumul Muharram 13, 14, 15. Kwa wale saimina wasaimat itakuwa siku zao za ayyamul bidh. Tayari kwamba wao siku 5 mfululizo wao watakaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada zao za saumu. Kwa hivyo ikiwa tuko mbali mwaka mmoja na kaburi, sasa tumepungua mwaka mmoja, tuko karibu na kaburi, min alqusuri ila alquburi. Na tumepokea alhamdulillah mwaka mwingine, lakini lengo letu nini? Kama tulipofungua mwaka mpya, basi na sisi tufungue ukurasa mpya. Ukurasa gani? Uwe ni mwaka wenye manufaa, uwe ni mwaka wenye mabadiliko. Hiyo ndio faida ya kupitiwa kwa mwaka. Kwa sababu kusherehekea peke yake kwamba sisi twaishi zaidi, mara nyingine kuishi zaidi kwaweza kuwa ni madhara, Na pengine alipokuondosha Mola Subhanahu wa Ta'ala kukuchukua ikawa ndio kheri yako. Shairi moja asema mwanadamu apenda kuishi sana, lakini huenda kule kuishi sana kukawa ni madhara kwake yeye. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora kwenu nyinyi ni yule ambaye atakuwa na maisha marefu, atakuwa na umri mrefu, basi yatosha. Lakini wa hasuna amaluhu, lakini amali zake ziwe mzuri. Kwa hivyo ukiishi zaidi miaka, gonga mpaka 80 90, gonga mpaka karni 100 wa shay'un, alhamdulillah la hadhi neema. Ni wachache siku hizi wanaoishi umri kama huo, lakini alhamdulillah amali zako ziwe mzuri, kwa sababu akaunti yako itakuwa ina run vizuri. Kwa hivyo wewe kila ukiishi zaidi, akaunti yako ya mema inakuwa mezidi. Lakini mafhumu khalafa, ukitukua kinyume cha hadithi nini? Sharrukum man tala amaluhu wa saa amaluhu. Unaona, mtu mwovu ni yule ataishi, atakula chumvi, ataishi sana miaka mingi, lakini amali zake ziwe mbaya. Huyu afadhali aondoke mapema kuliko kuishi. Kwa hivyo matumaini yetu alhamdulillah ni kuishi, lakini si fahari kwetu sisi kuishi miaka mingi zaidi. Swali ni hiyo miaka ambayo sisi twaishi na kila mwaka twapitiwa, miladia, hijria, kitu gani ambacho kwamba kizuri zaidi twaweza kujikaribisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Lao mja huyo atakaribisha mambo ya kheri kwa Mola, mema yake itakuwa ni mengi kuliko maovu, basi kwake yeye kuishi ni bora zaidi. Lakini ikiwa maovu yatakuwa ni mengi kuliko mema, basi kuishi zaidi ni hasara kwa mwanadamu. Na lingine zaidi ni kwamba mwaka ukipita kwamba hautapita suda, hautapita kiholela, kwamba mwaka jana 1444 kihijiria au Kiislamu ni kwa tayari ule mwaka utakwenda annual, itakuwa ni program zako, achievements zako, vitu vyote vya mwaka vitakwenda vitapana mbali, umri wako umepungua, na zitakwenda kutoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ikiwa umfanya mengi ambayo kwamba yalikuwa mazuri, basi mwaka ule ambao umepita utakwenda kushuhudia mambo yako mazuri. Na Mungu asijalie ikiwa mwaka jana chevelecho Waswahili ukwambia kila kuchapa uzidi, basi ni hasara kwetu zaidi. Na kweli msemo huu mimi nakubali, kila kuchapa uzidi, watarajie leo utasema afadhali jana. Ndio Mtume Muhammad akasema haitakuja zama, wallahi akhiru zamani, mtu atapita kaburini atasema subhanallah, afadhali huyu aliyotangulia yake imeisha kuliko haya yaliyoko sasa. Na wallahi tuwasikia wazee wetu mpaka sasa, wengine walobokia wale wachache wema, atakwambia kunani kuishi kwengi, manake washayaona maisha yalivyo, washaona maisha ya watoto wao, maisha ya wajukuu, washaona mazingira, washaona mitaa, washaona nchi na ulimwengu unavyopelekwa. Basi ona afadhali kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, manake asije kapakika kaharibika. Yaani watu wajimakini, uko tayari kuondoka kwa Mungu. Ni mtu shaka njiandalia shaka. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kusa akasema, ya ibna Adam hiya a'malukum usiha thumma uwaffikum iyaha, hizi amali ambazo nyinyi mwazifanya mimi nazihifadhi naziandika. Kuna malaika wanaandika lolote, kitendo, maneno unayozungumza yanaandikwa na kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema, faman wajada khaira, yoyote atakapotukua amali yake kaziona mzuri, faliyahmadillah, inua mikono aseme alhamdulillah, amali zako zimekuwa njema, umefaulu mtihani. Lakini wa faman wajada ghaira dhalika, yoyote kenda kuangalia kitabu chake au kijipima mwenyewe ukajiangalia, waona mengi uliofanya si mazuri, basi fala yalumanna illa nafsaka, badilika kabla hujajilaumu nafsi yako. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Baqara aya 281, ambao wanavyoni wanasema aya hii katika zile aya za mwisho mwisho. Manake wanavyoni wasema kwamba masahaba, baadhi ya masahaba wasema ilipoteremka hii baada ya siku 7 mtume alifariki, wengine wakasema siku 11. Alhasil kwamba alifariki karibu aliposema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejea kwa Mola, sio siku ndogo. Fadhalika yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir, siku ambayo kwamba nafsi italipwa kila kilichofanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wallahi, mwanadamu atakuja ana tabia kupuuza. Siku ya Kiyama atakakuja pewa kitabu chake, ataanza kujikuna na kujiuma vidole, asema subhanallah, hiki kitu kidogo pia kimeandikwa. Naam, mpaka vitunu vya mgonjwa vinaandikwa. Yaani tu masala umemramba mwenzako, umemfungia jicho au umemramba kisogo tu, tayari umeandikwa umemramba kisogo mwenzako. Wewe uliona kama jambo dogo tu la kupuuza, au ulimwangalia mwenzako kwa njia ya kumdharau, au jambo lolote ambalo katika macho yako uliona lidogo, utakwenda kuliona kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha fawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwanadamu atasema mali hadha alkitab, kitabu hiki kiko vipi jamani? La yughadiru saghiratan wala kabira, halikuacha dogo hata kubwa. Illa ahsaha, imedhibitiwa kabisa, daqiq. Ikiwa kompyuta kuna data kuna nini, imeweza memory kutukua kila kitu. Je, Mwenyezi Mungu sari'ul hisab, manake wala huita kompyuta hasub. Sasa mmoja akasema huyo hasub, yani kompyuta imeshika kila kitu, mbali utokea era zingine, lakini Mwenyezi Mungu aonaje kuna era ndani yake? Sari'ul hisab, wewe una hisabu ya Mungu itakuwa vipi? Maashara muslimin, katika kupitiwa na mwaka mpya tuko katika shahrullah. Angalia mwezi huu ulivyokuwa mtukufu. Mwenyezi Mungu ameweka idhafatu ila dhatihi ila nafsihi, shahrullah, yani shahrullah muharramul haram, yani siku takatifu katika miezi minne mitakatifu, wa kwanza ni shahrul Muharram. Ndio Mtume Muhammad sallam akasema afdalu siyami baada shahr Ramadan shahrullah al-Muharram. Hakuna mwezi bora mtu kufunga na ibada zingine bila shaka. Kama tunavyo mtoto akifika miaka 7 amrishe kuswali na vile vile afundishe kufunga. Wanavyuoni wanasema si kuswali peke yake, afundishe na mambo mengine. Akifika miaka 10 utatumia mboko. Akibalighi hukumrekebisha, ni rehma ya Mungu. Miaka mizuri ya kumrekebisha mtoto baina 7 ila 10. Naweza kumkontroli mtoto vile vile, lakini ikifika wakati wa kubalighi, shekhe, si ajabu aweza kutandika ngumi. Maana yule mtoto kila akikua ndio akuacha mzazi wake kabisa. Hilo litia akili hilo. Tena especially akifika katika adolescent stage. Sasa Mtume sema mwezi bora baada ya kufunga ni mwezi huu wa Muharram jamaa, baada ya Ramadhani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Muharram namba 2 baada ya namba 1 Ramadhani. Bimaana malipo yake itakuwa ni zaidi. Na jambo zuri Mtume sallam alitusia jana Tasua na leo Ashura. Na alhamdulillah Waislamu wengi wanafanya dawa mpaka kwenye mitandao. Anakutumia klipu, anakutumia picha, anakutumia message, anakuambia bwana tarehe fulani kuna hivi, tarehe fulani. Ni jambo zuri la kuelimishana, kwa sababu ukifanya dawa na wewe una thawabu. Mtume asema mwenye kufanya jambo la kheri na yeye pia atakuwa kama alolifanya. Jamaa, tufukweni kisima, wewe kutoa tandururu hata shilingi. Atakayefukua kisima na wewe una fungu lako. Adalu ala alkhairi kafaili. Na kinyume chake vile vile, ukimfanisha mwenzako jambo la shari, hata kama hukulifanya, lakini sababu ni wewe, una fungu lako, ni kama alolifanya. Mimi naeka harusi yangu, Mungu asijalie, harusi ile munkar mtupu mpaka che. Kila atakayekuja kuasi katika harusi yako ile ya furaha, basi na wewe una fungu lako. Manake lao si wewe wasingefanya vile. Haya mambo atakamuyatia akilini muangalie sana na mambo kama haya. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba siku hizi siku tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alipokea katika Imam Muslim kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, alipokuja Madina, kama tunavyojua, aliwakuta Mayahudi wakawa na agreement yao. Mayahudi walikuwa wakifunga siku ya leo ya Ashura. Mtume Muhammad salama akauliza, nyinyi Mayahudi mbona mwafunga siku ya leo Ashura? Wakamwambia, hii ni siku tukufu kwetu sisi kwa mtume wetu Musa. Kwanza mtume wetu Musa alifunga. Kwa hivyo wale ambao kwamba waliofunga leo pia wamemfuata mtume wetu Musa alayhi salam. Tayari tumeshirikiana na Nabii Musa. Kwa hivyo tumeshirikiana mambo mawili na Nabii Musa, mbali mtume wetu Muhammad sallam ambaye kwamba ametuamrisha kwa sunna. Wakasema Mayahudi kwamba sisi leo tumefunga kwa sababu pia Musa alifunga. Limadha sama? Shukran lillah. Kwa hivyo sisi ibada zetu, furaha yetu moja ni kufanya ibada kama nilivyozungumza mwanzo. Ndio utaona katika siku zaidi tukawekewa dhikri, takbiri, si ufanye hivi, utoe sadaka. Tofauti na wasiokuwa Waislamu na Mayahudi. Mayahudi siku zao wao hufanya maasi, tofauti na wasiokuwa Waislamu wakati wa Christmas wao hufanya maasi wasiokuwa Waislamu. Lakini sisi sherehe zetu zina mipaka aina fulani na mambo kama hayo. Basi Mtume akamwambia, kwa hivyo na nyinyi mwafunga na sisi tuwafunga pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuokoa mtume wetu Musa katika haki na kumwangamiza Firaun katika batili. Kwa hivyo hii ni intisaru alhaqi ala albatil. Kwa hivyo sisi twafunga kwa furaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallam akamwambia masahaba, basi nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kumfuata Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Sisi itikadi yetu tuamini mitume wote. Lao mtume mmoja utamkufuru wewe huna Uislamu. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi. Katika imani, nguzo za imani ni kwamba sisi al-imanu birrusul. Kwa hivyo sisi tuwashirikiana mbali na Mtume sallam ambaye aliwaamrisha maswahaba, na sisi tufungeni pia. Sasa Mtume Muhammad sallam kwa vile hii saumu alipata kwa wao walikuwa kifanya, akatufundisha ili wasione kwamba sisi tuwaigiza wao. Manake akasema nini katika hadithi mbalimbali zilizopewa na Ibn Abbas? Sumu tasi'a wal ashira, yani wakhalifu alyahuda, nyinyi mkifunga anzeni 9, anzeni 10. Kwa yule ambaye kwamba hakuanza 9 ni bora zaidi ameanza leo 10, basi ikiwa yawezekana kwa hisani yako bora zaidi utimize na kesho. Hii itakuwa ni tasua, kwa sababu Mtume pia alisema la in qabaltu ila qabilin au la in baqaitu ila qabilin au la in ishtu ila qabilin la asumanna tasia. La muwata'atu litawkid, nikiishi miaka ya bimaana mwakani nikiwa hai na uzima nitafunga tarehe 9. Bimaana kwamba ni hadithi ishapita tayari. Hadithi iwe ni maneno, hadithi iwe ni kauli, alifanya hakufanya, au ilifanywa mbele yake ikrar, zote ni hadithi. Si lazima afanye Mtume hadithi. Jambo lolote ambalo limfanywa mbele yake na Mtume hakanyamaza kimya, bimaana amerecommend. Bimaana lao lingekuwa ni haramu Mtume angenyamaza. Kwa hivyo ikawa na wale ambao watafunga tarehe 11 itakuwa ni vizuri. Ili nini? Sisi tumekatazwa kufananishwa au kujifananisha na Mayahudi na Manaswara. Na Allah ametuambia hawa jamaa wasikii ni raha mpaka mfuate mila zao, dasturi yao, miondoko yao, na mara nyingine huenda akachokora kabisa, choma msahafu, wataka kujua reaction namna gani. Kwa hivyo na sisi Mtume akasema fanahnu nasumuhum, sisi pia tutafunga siku kama hii, lakini tutaweza kuwakhalifu Mayahudi. Ya alhamdulillah, maashara muslimin, siku tukufu kama hizi tusikose. Siku tukufu kama hizi tusikose, ni katika zile ambazo Mungu asema wadhakirhum bi ayamillah, ni siku ambayo kwamba za Mola. Yatosha kwamba atakayefunga leo malipo yake Mtume ametuambia siyamu Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla. Ukifunga Ashura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya mambo mengine, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi ya mwaka jana. Jamaa, tutaki kusamehewa. Njia moja ya kufutiwa madhambi ni kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye mwenyewe asema saumu ni yangu mimi, najua namna ya kuweza kuilipa saumu. Angalia, tumeweza kushirikiana na viumbe ambao wako alafi sinini, Kina Musa mpaka leo miaka mingapi? Lakini tumeweza kushirikiana na yeye katika ibada. Hii ni dalili kwamba sisi tuna mafungamano ya dini, dini yetu na dini iliyopita. Mtume wa sallam asema al-anbiya kullum ikhwa, mitume wote ni ndugu, wa dinuhum wahid, dini yao ilikuwa mmoja. Usidanganywe ati fulani alikuwa Mkristo, fulani amekuwa ni majina tu, lakini mitume ni ndugu. Ukitafuta silsila utaikuta ni ndugu. Ukimtafuta Mtume Muhammad sallam, kina Ismail, kina Yakub, utapita mpaka kwa Ishaq, mpaka kwa Adam. Ukipita kwa Ishaq umpita kwa Ibrahim, ukitoka kwa Ismail umfika kwa Mtume. Na Waarabu wote watapita kwa Ismail, Mayahudi wanapitia kwa Ishaq. Kwa hivyo ile originality yatoka kule kule, asili kule kule. Kwa hivyo sisi tuna mafungamano na dini ambazo kwamba, kwa hivyo sisi taabiri yetu kwa kushirikiana na ndugu yetu mtume wetu Musa, tukaweza kufunga pamoja katika siku kama hizi na kufanya ibada zingine ambazo kwamba ni mbalimbali. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima jaa fi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah mujaddidil awam والشهور مضاعف الحسنات والأجور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الغفور، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشرف آمر ومأمور. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه من يومنا هذا إلى يوم النشور. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Katika mambo mengine ambayo kwamba yanahusiana na Muharram, kuna mambo mazuri ambayo kwamba yaliyopitika katika mwezi kama huu, na kuna mambo mengine ambayo kwamba si mazuri yalipitika katika miezi ya. Katika mambo ambayo kwamba ya misiba iliyopita katika mwaka wa 61 Hijiria, katika tarehe kama ya leo, ni msiba ambao kwamba ni mkubwa. Kama Waislamu tuna haki msiba kama huu kusikitikia, kwa sababu ilikuwa ni upakaji damu wa kihistoria ambao kwamba haikupatikana, nayo ni mauaji ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidu Shababi Ahli Janna, Al-Imam Hussein bin Ali radhiallahu anhu, ibnu binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kifo chake kilikuwa ni kubwa katika historia ya Kiislamu. Mbali la kusikitisha zaidi, mauaji aliyofanyiwa mpaka kukatwa kichwa chake kwa sababu ya kuitetea haki, mpaka kuna karibu takriban Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam waliuawa vijukuu na vitukuu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao kwamba walikuwa pamoja na yeye waliweza kuuawa katika mauaji ambayo kwamba yalikuwa kinyama. Katika wale waliosalimika ni mjukuu wa Mtume Zainul Abidin, ambao kwamba ni mtoto wa Imam Hussein. Huyu ndio kwa sababu alikuwa mgonjwa hakuweza kwenda, na ndugu zake wachache na dada zake ambao kwamba wawili watatu ambao kwamba waliweza kubakia katika Ahlul Bait, ndio wakaweza kuendesha kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hayo yote sisi twalaani yale mauaji ambayo waliofanyiwa na kitendo ambacho kwamba aliofanyiwa nani? Mjukuu wa Mtume Muhammad sallam, bali kuwa ni Ahlul Bait, royal family ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wala naqulu illa ma yurdhi Allah subhanahu wa ta'ala, hatusemi, hatupayuki, hatufanyi vitendo vya Kiyahudi isipokuwa yale ambayo kwamba anaoridhika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallam alipofiliwa na mwanaye mdogo under age Ibrahim, mwenyewe amuita babu yake Ibrahim, alifariki Mtume sallam akatoka chozi. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, ahadul mashhud lahum bijanna, ambaye Rasulullah watoka na machozi walia, akamwambia la, kwa nini? Innal qalba yahzan, kawaida moyo huzunika, tena hasa ukipata jambo ambalo kwamba la kuhuzunisha, ndio sifa mwanadamu. Wala ainu tadma, kazi ya jicho ni kutoa jozi. Moyo ukihuzunika, chozi linatoka, kwa sababu jicho linaiba yale ndani yaliyoko ndani ya moyo. Kisha mwisho akasema nini?
Wa inna lifiraqi Ibrahim la mahzunun, sisi huyu mwanangu Ibrahim kuondoka ni huzuni kubwa, lakini wala aqulu illa ma yurdillah, sisemi mambo mengine isipokuwa yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaridhika. Mwenyezi Mungu ametufundisha nini? Ametulenia akatuambia kwamba mtu yote akipata msiba yoyote si lazima kufiliwa, aseme nini? Inna lillahi wa inna. Maanake ni kilima ambacho tumekubali kwamba tutarudi kwake, na haya yaliyotendeka yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapanga. Walau shaa Allahu maktatalu, Mwenyezi Mungu anasema lau Mungu asingetaka asingekufa, lakini mauti yalimjia na akaweza kufa shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo gani yaliyokatazwa katika Uislamu? Mtume Muhammad sallam alisema laisa minna man shakka aljuyuba man khadda alkhududa wa shakka aljuyuba wa daa bi da'wa aljahiliya, si katika sisi mtu ambaye atapiga mayowe, atajipiga makofi, sio atajipiga kitu gani, yote kwa hasara na mambo mengine ambayo kwamba yule muovu au wale waliofanya mambo kama haya hukumu yao tutamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Huu ni umma ushapita, wale waliofanya wamfanya yao na nyinyi mtamulizwa yenu. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamutaulizwa bwana yale waliofanya yao. Kwa hivyo kama mtu amefanya mema, mema yao tutayakumbuka. Kama mtu amefanya uovu tutamwachia Mwenyezi Mungu. Hata wewe pia huwezi kumhukumu mtu. Mmoja alikwenda akataja maovu isiyo ya fulani na fulani. Yule khalifa akamwambia, wewe wema wa fulani na uovu fulani, wewe utakusaidia nini kama Muislamu? Kilobaki wewe kujitengeneza nafsi yako, wajitambua wewe na wale waliopita wako sawa kweli? Tukufananishe wewe na wale waliopita? Kwa hivyo libakia kila mmoja ajitizame nafsi yake, wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah anasema madhambi ya mtu mwingine utabebewa wewe bwana. Tuseme ndugu zetu wale wenzetu binadamu wakasema kila mtu na msalaba wake, kwamba Yesu ndiye atakayebeba madhambi yetu. Nani amekwambia hivyo? Ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Mungu atakwambia soma kitabu chako ujihesabu wewe mwenyewe, na hata kama hujui kusoma siku hiyo utajua kusoma. Kwa hivyo hatusemi mambo isipokuwa tunasema inna lillahi ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Na la mwisho jamani, mwaka mpya tufanyeni hijra na sisi. Nikisema kufanya hijra hatutoki tena Maka wala kwenda Madina, au sio? Mtume asema la hijra baada al-fathi walakin jihadun wa niyya. Hakuna tena hijra kutoka Maka kwenda Madina, hijra ni ile ile, lakini imebakia nini? Jihad. Jihadu nafsi, tupele jihad wa nia na nia mtu. Vipi yale waliogura masahaba yao makubwa, yetu basi madogo, tufanye hijra. Hijra gani? Hijra min almaasi ila taa, hijra min aljahli ila alilmi. Jihla kukaa nyuma tupige hatua, hijra ya kufanya mabadiliko. Hata kama nyumbani kwetu kila mmoja aanze kubadilika. Hiyo ndio hijra iliyobakia. Hijra ya kugura imeisha. Mtume walmuhajiru maana hajara Allah anhu. Hijra ya kuacha ulimwengu wetu kupayuka ovyo ovyo, kupaliza mitaani kwetu, Uislamu wetu, dini yetu. Jamaa hawa waliacha nchi Maka kwa ajili ya dini, sisi tutengeze dini yetu tu, ndiko kitu kwamba kilobakia. Kwa hivyo hijra yetu tuite kisasa, tuache tugure, hata kama nafsi zetu ziweze kubadilika, tutakuwa tumfanya hijra mambo kama haya. Fattaqullah ibadallah wasallu wasallimu ala man umirtu bisalati wassalam alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur al-irfan wa mahbit asrar al-Quran wa ala ali at-tahar wa sahabati al-akhyar, khususan min dhil asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din wa aslih man fi salahi salah al-islam wal muslimin wa ahlik man fi halaki salah al-islam wal muslimin واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.